Anajipapatua na Ronaldo wake pale, bado mambo hayajakaa. Chelsea wamempata tayari Raheem Sterling. Arsenal sasa ndio usiseme, walianza mapema kidogo. Liverpool wamemtoa Sadio Mane, lakini wameanza kuwaleta kina Nunez. Vipi tathmini yako kwa ufuatiliaji wako kama mwandishi kinara kabisa ambao unatangaza ligi ya England, jinsi ambavyo timu zinafanya sajili mpaka hivi sasa?
Ukitizama kwa haraka haraka, kusema kweli, timu ambazo zilikuwa na mafanikio msimu uliopita, tunazungumzia Manchester City, Liverpool na hata Chelsea, pamoja na kuwa ukitizama Chelsea kwa tathmini kubwa, kama Abramovich angekuwepo pengine Thomas Tuchel angeweza kupoteza kazi yake, lakini unaweza kusema ni msimu wa mafanikio. Timu hizi zimefanikiwa na zimekuwa mstari wa mbele katika kusajili. Manchester City, ukitizama pengine wao ndo walifanya usajili wa haraka kabisa wa mapema, wakamchukua Haaland paundi karibu milioni 50 na wakamchukua na Kalvin Phillips kutoka Leeds. Wamemaliza, hawamhitaji Sterling, wameshamuuza. Kwa hiyo wanaonekana wanakwenda wapi? Liverpool kama alivyosema Nunez, mpaka hivi sasa nadhani kama sikosei, bei yake ndo kubwa zaidi, milioni 85 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo na wao mapema kabisa wanajua wanamtaka nani, wamemtoa Sadio Mane. Nadhani walibishana kuhusiana na mambo ya pesa na mkataba, lakini wameweza kupata saini ya Mo Salah. Na Mo Salah ukitizama kusema kweli sasa hivi sawa sana usajili mpya kusema kweli. Kwa hiyo wamekwenda vizuri. Timu nyingine ambazo tunaona wanajenga, Chelsea anajaribu kujenga, ila usajili wa Raheem kidogo anashindwa kuelewa. Ukitizama ataenda kuwa mchezaji wa kati, ataenda kucheza pembeni, sina hakika Thomas Tuchel anafikiria nini pale, lakini Raheem ni mchezaji mzuri. Lakini vile vile tunapozungumza Kalidou Koulibaly anaye anasadikika kwamba anakwenda Chelsea, utakuwa ni usajili mzuri sana kwa beki wa pale kati, kwa sababu tunajua mabeki wawili wameondoka pale, Christensen na
Rudiger.
Rudiger. Kwa hiyo Koulibaly ataleta thamani kubwa sana. Ana miaka 31 sasa hivi, lakini ukitizama kusema kweli mabeki hasa wakati wanacheza vizuri zaidi wakifika miaka 30. Kwa hiyo nafikiri itakuwa vizuri kama watampata. Ukitizama kusema kweli kumekuwa na wachezaji wengi kuondoka huru katika msimu huu, kina Pogba, kina Lacazette, na kidogo linanishangaza hilo. Kwa hiyo nadhani soko la msimu huu sidhani kama tutavunja rekodi. Tuna wiki kadhaa zimebaki, lakini sidhani kama ile rekodi ambayo tumekuwa tukiiona ya kufika mpaka paundi bilioni 1 tunaweza tukaikaribia msimu huu.
Na Salim, ukitazama kwa upande wa Manchester United wameanza sasa hivi pre-season, wamempiga Liverpool goli 4, na baada ya ushindi ule wana Manchester United kama wanakuambia wanatamani ligi ianze. Wewe unawaonaje, pengine timu yao inaweza ikawa ni timu shindani kutokana na ujio wa Ten Hag katika kikosi kile?
Ten Hag kusema kweli ana safari ndefu bado. Ushindi wa Liverpool ndio ulikuwa wakishindwa mabao 4 Malaysia, lakini huwezi kuhesabu kwamba timu imekaa sawa. Ndio mechi ya kwanza nadhani ya Ten Hag unaweza kusema ya ushindani mkali. Kwa hiyo bado ana safari ndefu, bado anasoma wachezaji, bado hajamaliza usajili, na hilo pia kwa mashabiki wa Manchester United litakuwa linawapa mashaka sana. Kwa hiyo tuone, kwa sababu leo kumekuwa na tetesi kwamba kuna wanamnyatia Martinez, nafikiri yule beki wa kati na
Yeah, kutoka kule Ajax.
kutoka Ajax Amsterdam. Sasa sina hakika na Ronaldo, swala la Ronaldo nalo linaonekana linakwenda na kurudi, hatujui litaisha vipi. Ronaldo nafikiri anataka kuondoka, anatishia kuondoka, na Ten Hag nadhani anataka aondoke kwa sababu ugumu. Ronaldo ndo ameibeba United msimu uliopita. Na Ten Hag kama anataka kujenga kikosi chake, ina maana atataka kukijenga kwa kufuata uchezaji wa Ronaldo, na huo sio hiyo sio kujenga timu ya muda mrefu. Kwa hiyo Ten Hag yuko kwenye njia panda, ajenge kikosi cha vijana cha muda mrefu kwa kutumia wachezaji vijana ambao yuko nao, au msimu huu unaokuja aende na Ronaldo kama zimamoto, lakini aanze kujenga kikosi msimu ujao, lakini atakuwa amepoteza msimu mzima, na kama ataharibu watu watakuwa na maswali mengi. Kwa hiyo nadhani United bado safari yao ni ndefu. Ushindi huo wa Liverpool sio kitu ambacho unaweza kusema kinatoa matumaini kusema kweli, kwa sababu ukitizama walijitahidi vizuri, lakini ukiangalia takwimu Liverpool walikuwa na mashuti mengi zaidi mara mbili ya yale ya United, hawakuyatumia tu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kisu chao bado ni kikali. Na kwa timu ambayo ilimaliza katika nafasi ya juu inaonekana kabisa kwamba ni sehemu ndogo ndogo wanatakiwa kumaliza. Kwa United wao walizitumia nafasi zao dhidi ya Liverpool, lakini sio kwamba walikuwa tishio sana. Kwa hiyo nadhani United labda baada ya msimu huu, baada ya msimu kumalizika tutajua wanaelekea wapi kusema kweli. Tangu Alex Ferguson kuondoka timu haijatulia na inahitaji utulivu wa hali ya juu. Timu nyingine ambayo naona inajipepetua ni Spurs. Wamefanya usajili mzuri. Wamemchukua Bissouma kutoka Brighton, wamemchukua Richarlison kutoka Everton, ingawa sina uhakika pia Richarlison ataenda kupambana vipi pale na Kane, atacheza vipi na Harry Kane ambaye ni mchezaji nyota wa Spurs na Son pia yuko, ingawa Son huwa anacheza kutoka pembeni. Lakini Conte anaonekana anajua anataka nini, na amewambia Spurs kwamba wamwachie. Hata msimu uliopita nakumbuka alisema kama mkinisumbua mimi nitaondoka. Kwa hiyo nafikiri wamekubaliana abaki, na nadhani watakuwa na msimu mzuri. Ni mwalimu mzuri, na hata kuna baadhi ya hata mashabiki wa United wanahisi kwamba pengine wangekwenda kwa Conte badala ya Ten Hag, lakini nadhani mtazamo wao ulikuwa ni wa muda mrefu, kwa sababu Ten Hag ni bado kijana na anaweza akakaa muda mrefu kama atapata mafanikio.
Jana nilikuwa nazungumza na John Barnes, mchezaji wa zamani wa Liverpool. Yeye akitoa nafasi kwa Liverpool pamoja na Manchester City kama ni miongoni mwa timu ambazo ziko vizuri na pengine safari zikakimbilia zaidi ubingwa. Wewe kwa mtazamo wako, kwa namna ambavyo umezungumzia hizi timu zikiwa zinafanya usajili mpaka hivi sasa, nini tathmini yako pengine kwenye top 4 tunaweza tukaona mabadiliko mapya katika msimu huu na pengine mbio za ubingwa ama zikabaki tu katika nafasi hizi mbili hizi timu kubwa?
Kwenye karatasi kusema kweli, Manchester City na Liverpool wako maili sana mbele ya timu nyingine zilizosalia katika ligi kuu. Ila kitu cha kusema ni kwamba uzuri wa ligi kuu ya England ina vitu ambavyo vinakushangaza. Utakumbuka mwaka 2016 hakuna mtu alitarajia Leicester City atakuwa bingwa. Kwa hiyo nadhani kwa kwenye karatasi kusema kweli, Manchester City na Liverpool wako mbali sana na wao. Mimi nawapa kipaumbele kwamba kati ya timu hizo mbili moja itachukua ubingwa msimu ujao. Spurs watakuwa wamesogea sogea hapo. Chelsea nadhani watakuwa na msimu mzuri kwa sababu Wamarekani wameonekana kwamba wako tayari kutoa pesa kama hilo swala la Koulibaly, hata Raheem Sterling, unajua Koulibaly, unajua kumpa wanafikiria kumpa mkataba wa muda mrefu, na sera ya Abramovich ukishafika miaka 30 ulikuwa huwezi kupewa mkataba wa muda mrefu. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wako tayari kumpa Tuchel msaada na kusonga mbele. Kwa hiyo Spurs ni timu ya kuangalia. Arsenal najua na wenyewe wanapuliza moto, wanapuliza baridi, lakini sio timu ya kuipuuza kusema kweli. Kwa hiyo nadhani wale tunaita usual suspects, zile timu zitakuwepo pale juu, lakini kama mambo yatakwenda kwa jinsi yanavyoonekana, Liverpool na Manchester City ndio zitakuwa zikigombania ubingwa, halafu hizi nafasi mbili zilizosalia za kucheza Ulaya zitabaki kwa Manchester United, kwa Arsenal, kwa Spurs,
Na Chelsea.
na Chelsea ndio.
Basi Salim, mimi nakushukuru sana kwa kuungana nami moja kwa moja kutokea hapo. Bwana shaka sasa unajiandaa kidogo na wewe kuingia kwenye mikiki mikiki ya jiji lenu hilo, hapana shaka.
Nashukuru sana bwana, kila la heri.
Nashukuru sana.
Okay, asante.